Mwijaku ameamua kumtetea Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kimetokea mtandaoni. Video clip ambayo nafikiri sasa hivi ukipita pia Instagram na TikTok utakutana nayo. Huyu dada anaitwa Rita na nimeiona pia kiukweli. Mara ya kwanza nilikuwa sijaipata kwa sababu ya nadhani ilikuwa kwenye application ya Mange peke yake, ila sasa hivi ukienda utakutana nayo, nafikiri hata huko TikTok, Instagram watu wengi wameweka. So Mwijaku ameandika hapa akisema kwamba leo nasimama na Diamond Platnumz sababu hii hali iliwahi kunitokea mwaka 2021. Mwanamke alisambaza video za utupu za faragha ili niharibikiwe na alidhamiria kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujiliza. Nilishukuru mahakama ilitenda haki, leo Mungu analipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond. Na ndio ujue wanawake sio watu wazuri, badilika, kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza mwanamke mwenyewe wa kawaida hata sijui ulifuataga nini wewe. Da, pole sana mdogo wangu, pole sana, yatapita tu. Hiki ndio kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako, nenda mahakamani haraka. Kwenye comments hapa watu wengi pia wamekuja. Mmoja ameandika sheria ya tatu ya mwanaume, kana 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 tena, well played. Mwingine ameandika ukiwa kama mwanaume hata ukifumaniwa vipi usikubali, hata kama umekutwa kitandani na mwanamke usikubali, kataa mpaka kieleweke. Diamond huwa anahudhuria vikao vyetu. Nafikiri anaunga mkono ile kauli ya kwamba kataa usikubali hata ukifumaniwa. Mwingine ameandika kweli kaka, wanawake sio watu wazuri. Mwingine kaandika Mwijaku, unataka kusema yule mwanamke wa kawaida Zuchu ndio mzuri au umemfananisha nini? Mwingine ameandika leo naona dishi limeamka linasoma vizuri, safi. Mwingine kaandika leo umeongea kwa hekima, Mwambino ndo Diamond, nyosha maelezo kwanza hapo. Mwingine ameandika kuna mtu kesha lipwa hapa. Mwingine kaandika hapa sasa Mwijaku, kikao cha wanaume ulitusikiliza vizuri, maana tulijua utaharibu kwa mwamba. So ndio hivyo baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments, lakini tayari Diamond Platnumz nimekuwekea story yake hapa, amekanusha akisema kwamba video hii ni ya muda mrefu ya mwaka 2023 na huyo binti walishaachana, hawana mahusiano tena kwa sasa, na alishaongea na mwanamke wake wa sasa kuhusiana na hii video na walishamaliza. Sijui una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.